Pense que la première mi-temps, elle était à l'avantage des Simba, surtout après 10 minutes de jeu. Mais à partir de la 40e minute, et surtout la majorité de la deuxième mi-temps, elle était de notre côté. Peut-être les 5 dernières minutes pour Simba. Sinon, sur la totalité des matchs, je pense que nous avons créé plus d'occasions nettes de but et par rapport à notre adversaire. Et voilà, quand on ne marque pas des opportunités pareilles, on ne peut pas gagner de match.
Mechi ilikuwa naweza sema kama ilikuwa mechi wazi kuliko mechi zingine. Kila timu ilikuwa na opportunity ya kufunga hii mechi. Naweza sema kama vipindi viwili vimegawanywa. Simba walikuwa vizuri katika kipindi cha kwanza sana sana tokea wakati wamefunga goli la kwanza. Lakini tunaamini kama tulikuwa vizuri katika kipindi cha pili, most of kipindi cha pili. Kuna opportunities zenye tumepata hatukuweza kuziconvert. Sasa tunaamini kama ni fair point kupata pointi moja moja. Kila mtu amedeserve chenye amepata.
Asante mwalimu.
De buts ces derniers temps sur contre-attaque, nous sommes conscients de ce problème-là. Mais je pense que le joueur, tellement ils veulent donc avoir, c'est-à-dire être très offensif, que parfois ils oublient ou il y a parfois un manque de concentration. C'est vrai que c'est un problème de concentration et de rigueur tactique. Inch'Allah, à l'avenir, ils vont apprendre de ces leçons-là.
Kweli tulikuwa tunafungwa goli za counter attack wala quick transition. Nakutana wachezaji wanabebwa na action yenye tunafanya, kila mtu anawaza vyenye viko mbele wala kwenda kufunga, lakini hatuwe makini wakati tukipoteza mpira position yetu iko aje. Lakini na sisi tumeliona hilo na ni kitu chenye tunaenda kuwaonesha na kutumika pia na yao waone kama tunaenda tuko tuna concede goli za namna moja, na inabidi hivyo vitu to learn kwenye hizo mistake. Ili wakati mechi ilikuwa tunaona kama tunasumbuliwa sana sana na wingers za kwetu kutokurudia mbio mbio, na pia nikizani after dakika 10 za kipindi cha pili Simba wameenda kucheza na striker wawili, wakati Habibi Kyombo ameingia akacheza na Moses Phiri. Sasa tukaamini kama na pale katikati tunaona kama tuko tunapoteza ile umakini, tukaamua kuongeza midfielder umoja juu aje kutupatia balance ya katikati, na pia tukatoka kwenye 4-2-3-1 na kwenda kwenye 4-3-3, wakati tunapata mtu kama Aucho ana stand mbele ya defense juu to avoid ile mipira yenye Phiri alikuwa anapokea nyuma ya migongo ya watu na anaanzisha mashambulizi. Lakini kitu chenye tulikuwa tuna miss sana sana ilikuwa ni namba ya watu wenye wako katikati wakati tunapoteza mpira ilikuwa ndogo, juu hata wachezaji wa pembeni walikuwa wanabaki pembeni sana, na unakuta sasa pale katikati tuna wachezaji wawili tu wenyewe wanacheza against wachezaji kama wanne watano, na njoo katuma watu wanapata uhuru wa kucheza, na njoo chenye tumeenda kubadilisha wakati tunapoteza mpira, sio kubaki pembeni aseme mimi nachunga fullback, hapana, ni kuingia ndani kwanza, tufunge njia za ndani afu tuwaache wacheze pembeni, njoo tunaweza tukaenda.